Tuko na Kenneth Kunambi, atueleze tu ameruhusu goli 6 dhidi ya Azam FC. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwao, pengine kitu gani hasa wanajipanga kuelekea katika mechi zinazofuata? Kenneth, habari yako?
Salama kabisa, mambo vipi?
Safi, poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata.
Asante sana, namshukuru Mungu hamna mtu ataloumia. Tunashukuru kwa hicho tulichokipata. Hatujategemea kupata kitu kama hicho, tulikuja kushinda mchezo wa leo. Sema timu pinzani ilikuwa bora katika mchezo wa leo, sema si umakini wetu mdogo mdogo ndio umefanya tufungwe magoli yote.
Pengine umesema umakini mdogo mdogo, kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu mlitengeneza nafasi pia.
Nafasi tumetengeneza ndo kama hivyo ninavyokuambia, umakini, nafasi kama hivyo tumezitengeneza, lakini umakini ndio umefanya tushindwe kufungwa. Tumeshindwa kufunga magoli siku ya leo, lakini next game zingine tutafanya fresh tu.
Azam umefunga mara mbili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa kwanza na huu wa pili. Pengine hamkuwasoma baada ya mchezo ule wa mwanzoni, mzunguko wa kwanza?
Walichofanya siku ya leo Azam ni kitu kimoja tu, wametufanya kusoma mchezo wetu, wamekuja kutupress sana kwa sababu wameshatujua sisi ni aina wa kucheza sana, ndio maana wametupress sana katikati. Ndio maana wa maintain game wenyewe siku ya leo.
Mmepoteza mchezo wa pili mfululizo hivi sasa dhidi ya Prison na huu mwingine. Nini hasa kama wachezaji mnakaa na kuzungumza katika mechi zinazofuata?
Kama mchezaji lazima ukae chini, inatuumiza sana, hatupendi kupoteza kila mechi, tunapenda kila mechi tushinde, lakini tunamwachia mwalimu, mwalimu anaona makosa kwenye mazoezi atarekebisha makosa aliyoyaona. Kuna mazuri tunayafanya, kuna mabaya tunayafanya, atarekebisha mwalimu.
Pengine magoli ya Azam FC kwenu yameumiza sana, kwa sababu tunashuhudia hata jana Prison wamepoteza kwa goli 7. Watu wanasema timu za Mbeya nini ambacho kimewakuta?
Amna, tunitusheni tu imetokea tu katika msimu huu, lakini inakuwa miaka yote ipo hivyo. Yeah.
Pengine kitu gani mwalimu aliwaambia kabla hata ya mchezo, lakini baada ya kipindi cha kwanza mlikuwa mmeruhusu goli 1 pekee?
Kipindi cha kwanza tuambia leo mchezo leo, plani ya leo lazima nini? Tupresi, tupige pasi za kwenda mbele, tusicheze nini, ili ndio maana tupige press mbele tupate ushindi. Lazima ndio hivyo, imeshindikana basi.
Ni mzunguko wa pili huu, ndio ule mzunguko ambao mwisho wa msimu kila mtu anakwenda kukusanya kile ambacho amekipata. Kama wachezaji, mna kipi cha kufanya zaidi kwenye timu yenu ya Mbeya City kuhakikisha kwamba mnasalia katika nafasi nzuri msimu huu?
Sisi tutaenda kwenye nafasi nzuri na hatutashuka kwenye timu. Ligi hii timu haitashuka. Tutafanya vizuri. Sema tu ni matokeo tu yametokea madogo madogo, lakini mimi natumaini mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Zungumza na mashabiki wa Mbeya City.
Mashabiki wa Mbeya City tumeona tu timu yetu wasichoke. Sisi ndio wachezaji wetu, wasichoke, waendelee kuja kutupa support. Timu bado ipo na wachezaji ni wazuri sana. Natumaini mechi zinazokuja tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.